Mimi naitwa Farhat Juma, ni mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Arumeru, lakini kwa cheo ni afisa tarafa. Tuko hapa kwa ajili ya kusapoti mashindano ambayo yanafanyika wilayani kwetu yajulikanayo kama Meru Got Talent. Mashindano haya ni ya kuibua vipaji. Wako watu wa tofauti tofauti, wana michezo, wapo wachekeshaji, wapo madensa na waimbaji. Mashindano haya kama serikali tupo hapa kushirikiana na wadau na mashirika mbalimbali kusapoti vipaji vya watoto wetu, kusapoti vipaji vya wananchi wetu. Kwa namna moja au nyingine, tukimshika mkono mtoto mmoja, na imani leo hii anaanza, lakini kesho na kesho kutwa anaenda kuwa mtu fulani katika jamii fulani. Kufanikiwa kwake yeye ni furaha kwetu sisi, kwa sababu atamshika mkono mtu mwingine. Lakini vile vile tunakuwa tunakuza vipaji, yani tusiishie kwenye kuwapa elimu tu watoto bila vipaji. Tukishiriki kwenye mashindano haya tunaona tunakuza vipaji, na kama mnavyoona wenyewe watoto wanafurahi. Ina maana ni kitu ambacho na wenyewe walikuwa wanatamani zaidi kuweza kupata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuona furaha yao inatimia, tupo kwa ajili ya kuona vipaji vyao vinatimia. Kipaji chake hakitoishia wilaya yetu, kipaji chake hakitoishia nchini kwetu. Wapo wasanii mbalimbali, nyinyi wenyewe ni mashahidi, ambao walianzia chini zaidi. Diamond Platnumz, tuna Harmonize, tuna Nandy. Wasanii wote hawa leo hii hawatambuliki kama tu wasanii wa Tanzania, lakini wanatambulika kama, wakienda nje wanatambulika kama wasanii wetu wa Tanzania. Kwa hiyo wanakuwa ni wawakilishi wazuri. Hivi vyote ni faida za vipaji.
Ni Elisha Mathias Gilidai, ni mkurugenzi wa Kipaji Spark almaarufu kama Jukwaa la Vipaji Meru, jukwaa ambalo tunaunganisha, tunakuza na tunaendeleza vipaji vya watoto na vijana. Leo tunaenda kufanya tukio la Meru Got Talent. Tukio hili lina lengo sasa la kuunganisha wanafunzi wenye vipaji kutoka shule tofauti tofauti ambao wana vipaji ambao vinaonekana sana, yani wale tunasema wale competent kwenye shule zao. Lengo ni kuwatengenezea fursa wale watoto. Hili jukwaa lenyewe kuweza kufika sehemu hii ni fursa kubwa sana, maana wanafanya michujo kutoka shule zao ndio waweze kufika kwenye tukio kama hili. Lakini pia inakuwa ni kwamba tunajaribu kuonesha kwamba kipaji ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana. Kipaji ni kitu ambacho kina nguvu kubwa sana sasa hivi. Tunaona mifano ya watu ambao wanaishi kwenye vipaji vyao. Tunaona akina Samatta, tunaona akina Diamond, tuna watu kama akina Mbosso, wasanii wakubwa wakubwa ambao wanaishi kwenye vipaji vyao na ni vitu ambavyo vinawalipa, wanaishi katika maisha yao. Ndio maana tunasema kipaji ni ajira, kipaji ni connection, kipaji tunaweza tukasema ni sehemu ambayo inaondoa umaskini, lakini pia huleta furaha katika maisha. Yaani mtu anafanya kitu ambacho anakipenda, anakifurahia. Kwa hiyo inakuwa inatoa fursa kwenye maisha ya watoto kuishi na yaani anaweza kuwa creative, anafanya vitu ambavyo ni mbadala, anakuwa mjanja sana, anakuwa anafanya vitu ambavyo ni kama yani anajiongeza sana kwa sababu anafanya kitu ambacho anakipenda na kitu ambacho ana nguvu nacho. Hivyo ndo tumeamua kuleta hili jukwaa ambalo tunaliita ni tukio sasa la Meru Got Talent, ambalo tumeunganisha, nafikiri kwa sasa hivi tuna shule kama 12 ziko hapa. Kwa hiyo tunakuwa tunaalika shule kutoka sehemu tofauti tofauti, wanakuja wanaungana, wanafanya tukio hili. Na ni tukio ambalo ni nzuri sana, na mpaka sasa hivi tumeona mwitikio wa jamii, kwa sababu ni sehemu ambapo watoto wanaonyesha yani ujasiri mkubwa sana na wanaonyesha uwezo ambao mtu hawezi kutegemea kwa kawaida. Kwa hiyo inaonyesha kabisa dhahiri kwamba jamii zinafanya mambo mazuri. Lakini pia tushukuru serikali ya hapa Meru, wanakuwa wametuonyesha ushirikiano mkubwa sana. Tumemwalika mkuu wa wilaya, amemleta mwakilishi wake, kwa hiyo ni ametusikia na amesikia mwaliko wetu, kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo mpaka serikali sasa hivi wanaonyesha mwitikio ambao ni mzuri. Nashukuru sana. Yani toka tumeanza mpaka sasa hivi serikali iko bega kwa bega na sisi. Kwa hiyo tunawapa pongezi sana. Lakini pia tunawapa pongezi hizi shule ambazo zinatuonyesha ushirikiano. Wanafanya kazi kubwa sana, kwa sababu mpaka mtoto atolewe kwenye masomo yake ambao watu wengi tunaamini kwamba kule ndio kuna kufanya kazi kubwa, lakini kumbe kipaji na masomo vinaendana kabisa. Mtoto ni rahisi sana kupata scholarship akiwa ana kitu ambacho ni etc, yani kipaji inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo tujaribu kuihimiza jamii, tunahimiza jamii na wadau wote wa mambo ya sanaa waweze kumotivate watoto na kuwapa nafasi waweze kuishi katika vipaji vyao.